Alisema tutainuliwa.
Alisema utainuliwa.
Alisema utabarikiwa.
Alisema utabarikiwa.
Twende hivi, twende, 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 twende. Ah! Mara tena. Huko. Twende mara hii. Ipo. Twende, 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 twende. Oh, anaweza Bwana wetu Yesu.
Anaweza, e Bwana wetu Yesu. Anaweza.
Ay, ay, ile.
Ay, ay,
Ay, ay, ay, ile.
Ay, ay,
Ay, ay, ile.
Ay, ay,
Ay, ay, ay, ile.
Ay, ay,
Oh, Jésus est beau.
Il est bon.
Jésus est beau.
Il est bon.
Jésus, il est beau.
Il est bon.
Jésus est beau.
Il est bon.
Il est.
Aïe, aïe, aïe,
Aïe,
aïe, aïe, aïe,
aïe,
aïe, aïe,
Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher.
Higher, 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 higher.
Oh, Jésus est beau.
Il est bon.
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 Il est.
Aïe, aïe, aïe,
Aïe, aïe, aïe,
aïe, aïe, il est bon.
Il est beau, Jésus. Njoo ongezea Yesu kelele za shangwe.
Mama anatoka hapa ananiambia hivi, hakusema lakini ananionyesha Zaburi ya 150 na ninapenda niisome ili tujue jambo gani tunalolifanya. Msifu Bwana, msifu Mungu katika pahali pake patakatifu, mumsifu katika anga la uwezo wake, mumsifu kwa matendo yake makubwa, mumsifu kwa kadiri ya wingi wa ukubwa wake, mumsifu kwa sauti ya baragumu, mumsifu kwa kinanda na kinubi, mumsifu kwa matari na kucheza, mumsifu kwa nzenze na filimbi, mumsifu kwa matoazi yanayolia, mumsifu kwa matoazi yanayolia sana. Kila mwenye pumzi asifu Bwana.
Tufunge kipindi hiki kwa maombi ya mzee Benjamin. Baada ya kuomba kwa ajili ya sifa, ataomba pia kwa ajili ya mjumbe wa Bwana atakayesimama mbele yetu kututangazia neno, kutuletea ujumbe kutoka kwa Bwana. Karibu kwa maombi.
Heshima ni zako. Nguvu ni zako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Twakuabudu wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipo inuka. Wewe ni mfalme, hakuna aliye kama na wewe. Tunaabudu kazi yako, tunaabudu jina lako, tunaabudu damu yako iliyomwagika msalabani. Ndiyo, wewe ni mkombozi. Jeshi la mbinguni wanatoa taji zao, wanakuabudu na kusema wewe ni mtakatifu. Nasi hapa tunakuabudu, wamama wanakuabudu, vijana wanakuabudu, watoto wanakuabudu, walio tumboni wanakuabudu. Tunatangaza ukubwa wako, maana matendo yako yatisha, matendo yako ni ya ajabu. Asingelikuwa wewe tungekuwa wapi leo? Ndiyo maana Bwana, utukufu ni wako, heshima ni zako, nguvu ni yako, na mamlaka ni yako, e Bwana. Tunainua mhuduma wa leo mikononi mwako Bwana. Neno ambalo ni taa liende kuangazia maisha yetu, kuangazia dhamiri zetu, kuangazia maisha yetu yote. Ndiyo Bwana, utuangazie tena, utuangazie kwa namna gisi unaenda kusema nasi, kwa namna gisi unaenda kutawala mahali hapa Bwana. Asante kwa kutushirikisha na jeshi lako la mbinguni kwa kuweza kukuabudu. Ndiyo maana tunashangilia utakatifu wako, tunashangilia ukubwa wako, tunashangilia uwepo wako mahali hapa. Uwepo wako ni hapa, nguvu za Roho wako ni hapa, jina lako ni mahali hapa. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante.
Wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina hilo kubwa la Yesu Kristo. Asante kwa Mungu kwa kutupa neema ya kuweza kufika tena siku ya leo. Hivi tutaanza somo letu, nitaweza kufanya mkaguo kidogo kwa ajili ya somo tulizozipata kwa muda wa juma. Nitasema tu kidogo kidogo kwa kuchunga muda, kusudi tusipatie wale ambao wanakuwa wadhaifu kwa kushiriki ibada, kwa kuendelea kuwapa moyo kusudi waendelee kuwa wadhaifu. Tasema tu kidogo. Siku ya Jumapili iliyopita tuliweza kufungua mkutano wetu na somo linalosema magumu yasisukume mtu kutafuta msaada nje ya Kristo. Hii ilimaanisha kwamba ni Yesu tu ndiye anaweza kupata msaada kwa ajili ya matatizo yetu. Siku ya pili tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema nafasi ya Mungu katika magumu ya wenye haki. Somo lilituonesha ya kwamba Mungu kama Emmanuel anashiriki mazingira yote tunayopitia, anashiriki magumu tunayoyaona ndani ya maisha yetu na anayaregeza. Tuliona namna gani aliweza kushiriki Abednego, Sadraki na Misake wakati walipokuwa katika tanuru ya moto, na Yesu alionekana pale kama mtu wa nne. Biblia inasema ya kwamba na harufu haikusikika kwa nguo zao, nguo zao hazikuweza kuungua na moto haikuweza kuwaumiza, lakini waliwaona wakitembea ndani ya moto sababu Yesu alikuwa ameregeza nguvu za moto. Haleluya. Siku ya nne tuliweza kuwa na somo linalosema hatari ya kuacha Mungu na kuamini dini, mila na utamaduni ya dunia. Tuliweza kuona pale namna gani Mfalme Yeroboamu aliweza kuacha Mungu akafuata mambo ya utamaduni ya dunia, na ilisababisha kifo cha mtoto wake, ilisababisha taifa lake liweze kuchukuliwa. Alafu tuliona ya kwamba mtu anapotenda dhambi, anapofuata mambo ya nje ya Yesu Kristo, inaweza kuwa na matokeo kwa yeye mwenyewe, inaleta matokeo kwa jamaa yake, hata kwa jamii au kwa taifa lake. Siku ya tano tuliweza kuona somo linalosema kesheni ili msiweze kuchukuliwa na mafundisho ya uongo. Tuliweza kufunga somo hili na kusema ya kwamba kusudi tuweze kuelewa mafundisho ya uongo na hila za shetani, ni sharti tuwe watu ambao wanasoma neno la Mungu, wanalitafakari, wanaliweka ndani ya mioyo yao, kusudi neno hili ambalo ni taa kwa miguu yetu liweze kutuangazia ili tusiweze kuchukuliwa na mafundisho ya uongo. Na sababu ya hiyo niliweza kupana kazi, nikasema ya kwamba kama wewe hauna Biblia, enda uzisha telefone yako ununue Biblia, sababu pasipo kusoma Biblia hatutaweza kutambua hila za shetani. Amina. Jana siku ya posho tuliweza kuona somo linalosema utimilifu wa uzima ni katika Yesu Kristo. Tukaona ya kwamba watu wanaweza kusema wako hai, wako na uzima kama vile sisi sote tulizaliwa, lakini kama haujapokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hauna uzima mtimilifu. Ni kusema kiroho wewe ni mufu. Amina. Alafu ndio lilikuwa somo letu la jana. Kwa leo, kwa kwenda mbio, tutasoma katika vitabu tatu ili tuweze kuingia katika somo letu la leo. Tutasoma ndani ya kitabu cha Yohane mlango wa 15 mstari wa 4. Tutasoma pia katika kitabu cha Zaburi 121 verse ya kwanza na ya pili, na Mathayo 11 verse ya 28. Ninaanza usomi katika kitabu cha Yohane Mlango wa 15 verse ya 4 inasema hivi: kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, sawasawa tawi lisiloweza kuzaa matunda pekee yake kama halikai ndani ya mzabibu, hivi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Ni masemi ya Yesu. Amina. Zaburi 121, Zaburi 121, masairi yanasema kama ifuatavyo, verse ya kwanza hadi ya pili. Nitanyanyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kunatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kunatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na dunia. Ni neno la Bwana. Matayo 11 mstari wa 28. Mashairi mengine tunaweza kuwa tunayasema kwa ufahamu, sababu nafaa tunazoea kuweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Inasema hivi: kujeni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi. Ni neno la Bwana. Wapendwa, kichwa cha somo letu kwa asubuhi ya leo nasema magumu ya maisha yasisukume mtu kutafuta msaada nje ya Yesu Kristo. Ina maana ifuatayo: Yesu pekee ndiye aliye na msaada kwa ajili ya magumu ya mwanadamu. Tuliweza kukamata somo hilo. Halafu ningependa niwaelezea kwamba kukamata somo hili ambayo inaonyesha kwamba ni Yesu pekee ndiye anayeweza kuwa na msaada kwa ajili ya magumu ya mwanadamu. Niliona ya kwamba ni vizuri tusikuwe bateorisie au kusema tu ya mambo juu juu. Inafaa tunakamata magumu fulani fulani na tunaona namna gani watu wanaweza kutafuta namna ya kutatua magumu hayo na namna gani Yesu naye anaweza kuintervenir kwa kutatua magumu hayo. Na sababu ya hiyo niliweza kukamata kuorozesha magumu fulani fulani ambayo wanadamu wanakuwa nayo. Gumu kubwa ambalo wanadamu wanakuwa nalo ni hilo la upotevu wa mwanadamu na namna ya kutafuta njia ya kujiokoa au njia ya wokovu. Hii ndio tatizo la kwanza ambalo wanadamu wanakuwa nalo, sababu wakati tunapokuwa mbele ya kifo watu wanaogopa na kusema nitaenda wapi wakati ninakufa. Kumbe ni jambo la maana sana, ni tatizo kubwa la kujifunza mtu atapitisha milele yake wapi wakati anapokufa. Hii ndio gumu la kwanza. Gumu la pili linalotetemesha watu ni kifo. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwekunda, uwe mweusi kama sisi, uwe sijue namna gani, kifo kinatutetemesha. Ni gumu kwa mwanadamu. Magonjwa nayo ni magumu kwa sisi wanadamu. Umaskini ni tatizo, ni gumu kwa sisi wanadamu. Utasa bila kuzaa ni magumu kwa wanadamu. Ukosefu wa salama ni magumu kwa wanadamu. Halafu lista haiko exhaustive, inaendelea, magumu ni mengi. Halafu tutaweza kuzungumuza kidogo juu ya haya magumu, kama tunaweza fanya nini. Wakati tumesoma ndani ya kitabu cha Yohane mlango wa 15, Yesu amesema ya kwamba tunaweza kupima kutatua magumu yetu, lakini bila yeye hakuna chochote tunachoweza kufanya, kwa sababu pasipo yeye hatuna uwezo yoyote ya kutatua magumu yetu. Katika kitabu cha Zaburi 121 Mwandishi anasema ya kwamba alipima kutafuta msaada alipokuwa na magumu, anatia macho juu ya milima akiona kama anaweza pata msaada yeyote. Anasema ya kwamba aliona kwamba hakuna msaada isipokuwa msaada inatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Alafu kwa kwenda mbio tukamate sasa gumu hili la upotevu. Gumu la kwanza ukasoma ndani ya kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 verse ya 8 na kuendelea, inasema kwa sababu ya kosa ambalo tulilirithi kwa wazazi wetu wa kwanza tukarithi kifo, na sababu ya hiyo sisi sote tukakuwa mauti machoni mwa Mungu. Sisi sote tukapoteza uzima. Halafu Mungu akaona mimi na wewe kusema tutupwe ndani ya moto, sababu ni hiyo ambayo ingekuwa malipo yetu. Mungu akatusikilia huruma. Ndani ya Yohane 3 mstari 16 inasema Mungu akapenda ulimwengu, akanipenda na wakakupenda, akaona ya kwamba kupotea au kukufa na bado hauna uzima utakuwa umepotea kwa milele. Ndio maana nasema kwamba akamtuma Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili ya dhambi zangu na zako, ili aje akalipe ile ambayo tunaweza kuita amnesty general. Maana yake nini? Ni kama jana nisikia mchungaji kunaeleza ya kwamba kuna watu walifunguliwa. Alors kuna mmoja alifika hapa kati ya wale waliofunguliwa, ni kusema walipofika katika gereza wakasema aba banafunguliwa. Ndio ile ninaita amnesty general. Alors Yesu alikuja akakubali yeye kama Mungu anyenyekezwe, bamukamate wanadamu aliowaumba wamuhukumu. Yeye muhukumu mkubwa, wanamhukumu. Biblia inasema kwamba Pilato alipomkontrole hakuona kosa lolote juu yake, lakini kusudi alipe deni yangu na yako, walisema auawe tu. Yesu Kristo huyu banamkamata, banamupiga fimbo, banamutemea mate machoni, banamubulula chini sawa mwizi. Yesu anamtundika kumsalaba, kuna nafasi yangu na kuna nafasi yako. Alisema Wanzire zongea, mimi ndio nitakufa kuna nafasi yako. Alisema Kamate zongea, mimi ndio nitakufa kuna nafasi yako. Yesu akasema ninyi wote nimesha walipia, mnapata amnesty general, mtoke sasa ndani ya prison, mumepata uzima. Haleluya. Yesu alishalipa deni yetu yote. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 53 inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Badala ya kututundika kumsalaba, Yesu akasema nyie mzongee mumepona. Lakini sasa inafaa mtu anasikia ile, na kama anasikia neno hilo anasema na mimi nimeona Yesu hivi alishalipa deni yangu, na mimi nakubali Yesu aingie ndani ya maisha yangu. Amina. Anasema ndani ya kitabu cha Ufunuo 3:20, tazama ninasimama kwa mlango wa roho yako, ninapiga hodi. Kama mtu atasikia sauti yangu, ananifungulia mlango wa roho yake, nitaingia ndani mwake, nitakula pamoja naye na atakula pamoja nami. Ni wakati unasikia habari njema hii, namna gani Yesu amelipa deni yako yote, unasema Yesu, asante kwa kazi uliyofanya, na mimi ninataka uingie sasa ndani ya roho yangu. Unapofanya hivi, kitabu cha Yohana ya kwanza mlango wa 5 verse ya 12 nasema wakati unampokea hivi, pale pale unapata uzima, na ni uzima wa milele. Amina. Hata unakufa machoni mwa Mungu uko tu hai, umepata uzima mtimilifu sababu Yesu amekwisha kuingia ndani ya moyo wako. Watu walitafuta njia mbalimbali za kuziokoa, haiko namuna, hakuna ginzi, haikupatikana. Hata wengine watu hawangeweza kutusaidia isipokuwa ni kazi Yesu alipofanya kumsalaba ndio ukombozi kwa ajili ya dhambi zetu. Hii inaonyesha kwamba tumepata msaada kwa ajili ya gumu letu sisi binadamu kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Yeye ndiye tunaweza kupigia makofi kwa ajili ya kazi aliyofanya. Tatizo la pili la mwanadamu nimesema ya kwamba ni kifo. Kifo kinatetemesha watu.
Ingekuwa kusema wanasema mtu akieneza dolari 2000 hata kufa tena, na waza tungekuwa nakula makundi kila siku, mtu kanaweka franga zake kusudi aeneze 2000 yake, akisha zieneza hata kufa tena. Mnaanza tena za mama, mnatafuta 2000 dolari ya mama, na akisha zieneza mnasema huyu hata kufaka tena. Mnakamata za watoto, kila mtoto. Lakini hii pesa haziwezi kulipa kifo. Hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kutumia kusudi tuweze kuepuka kifo. Hata wanganga, mganga anaweza kugonjwa, wanganga wengine wanatafuta namna kumreserve kusudi asikufe, lakini kwa sababu maisha haiko katika mikono ya mwanadamu, atakufa na wanakosa kama fanye namna gani. Ndio maana hata viongozi wa mainchi fulani fulani utaweza kuona wanatia magarde corps kumilango ili waweze kuchunga, lakini kifo kinaenda tosha mtu ndani ya nyumba na wale wako na mabunduki kumilango. Mwanadamu hana uwezo ya kuzuiza kifo. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye ana uwezo, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kuponya wagonjwa wa kila aina waliomletea, wale walioshikwa na mapepo aliwaponya, wale waliogonjwa, viwete, wale vipofu, Yesu aliwagonjwa. Biblia inasema kwamba walimuletea wagonjwa wa kila aina na wote aliwaponya, sababu yeye ndiye mponyaji. Amena. Katika kitabu cha Mwanzo ya Kutoka mlango wa 15 verse ya 26 anasema pia, anatuambia hivi, anasema kama mtashika maneno yangu, maagizo yangu mnayaweka ndani ya mioyo yenu, hakika magonjwa yale niliyoletewa Misri haitaweza kuwapata ninyi. Hivi Yesu Kristo yeye ana uwezo ya kuweza kutuepania magonjwa ili yasiweze kutupata, sababu yeye ana uwezo huo. Pasipo yeye hatuna msaada ingine. Jambo la tatu au gumu la tatu, tunaweza kusema gumu la tatu ni magonjwa. Gumu la nne ni umaskini. Unaweza kuwa na rafiki yako ambaye anajitoshelea, anasema kuwa unaniletea mahitaji yako, nitakusaidia. Wakati kuna mahitaji ufike kila mara. Utafika mara ya kwanza nakubali na kusaidia, mara ya pili, mara ya tatu. Kama unafika pale mara saba atasema lakini naona unazidi, kwani unasumbua hivi? Ataanza kukukwepa, anasema tutakutana, na anaenda fasi zingine kusudi usimkutane, sababu ni mwanadamu, mwanadamu anachokaka. Amena. Lakini Yesu Kristo, ukasoma ndani ya kitabu cha Samueli ya kwanza mlango wa 2 mstari wa 7, anasema ya kwamba ni yeye anafanya kuwa wengine watajiri na ni wengine anawafanya kuwa wamaskini. Ndio ni yeye anatajirisha. Kama tunajikofia ku yeye na tunamuitia, Biblia inasema kwamba ataweza kutusaidia kwa matatizo yetu yote. Kasoma ndani ya kitabu cha Waroma kipande 10 mstari wa 13 inasema wakati mnapokuwa na tatizo fulani mumuitie Bwana, kwa sababu ni yeye anayetutunza. Yeye hatakosa kutusikia na hatakosa kutusaidia kwa magumu yetu. Kunaweza kuwa pia gumu la utasa, kutokuzaa. Watu fulani, watu wengine wakati anapokosa mtoto, wengine wanaenda kwa wachawi, eti wanaenda tafuta watoto. Watoto hawatokeke kwa wachawi. Biblia inasema ya kwamba watoto ni zawabu kutoka kwa Bwana. Kama tunataka watoto, ni kwa Mungu ndipo tunaweza kulilia, kama vile Ana aliweza kulia wakati alipokuwa tasa, Mungu akamusikia na akamupa mtoto Samueli. Hivi watoto utasa ni magumu kwetu sisi binadamu, na utasa huu hatuwezi kuupona au haiwezi kupata majibu isipokuwa ni kwa Mungu ndipo majibu yanatoka. Kumbe ni sharti tuweze kumuitia Bwana wakati tunakuwa katika hali ya utasa. Gumu lingine ni kupata salama. Wanadamu wanatafuta salama. Mwanadamu hawezi kupata salama, anatafuta ni entere yake. Mwanadamu hawezi kuleta salama. Lakini kitabu cha Mathayo mlango wa Wa 5 verse ya 9 inasema Bwana wa salama ni Mungu, na wale ambao wanatafuta salama wanaitwa wana wa Mungu, sababu Mungu ndiye Bwana wa salama, na huyu ndiye anaweza kuleta salama. Nisipima kusoma ndani ya kitabu cha Wafalme ya Pili mlango wa 19 kuanza pale verse ya kwanza inaonyesha namna gani wana wa Israeli siku moja walimkosea Mungu. Mungu akawatia katika mikono ya Wasuria. Alipowatia katika mikono ya Wasuria, Wasuria wakawasumbua. Na bwana moja mkubwa wao, shefu wao ambaye alikuwa anaitwa Sanheribu, akaanza kusema, anasema amesikia kwamba Ezekieli mfalme amerevolte taifa lake, anasema ya kwamba wao wako na Mungu, siku moja Mungu atawagomboa. Alafu mfalme huyu Sanheribu aliweza kutangaza, anasema mwambie wale wa Israeli ya kwamba wanadanganyika, waulize kama kati ya mataifa mengine ambao walikuwa na miungu yao, nilipowakamata hivi, nani Mungu aliyeweza kuwatosha katika mikono yangu? Anasema na nyie Ezekieli, usidanganye watu, sababu hamuna Mungu ambaye anaweza kunitosha katika kuwatosha katika mikono yangu. Ezekieli aliposikia namna gani wanazihaki Mungu, akaenda omba Mungu, anasema Mungu, kuna bwana mmoja anakuchekelea, anasema namna gani wanawaza wanatafuta salama kwako, wao wako na silaha, wako na hiki na hiki, hakuna namna ya kuweza. Mungu alisema Ezekieli, munyamaze, acha ndamuonesha. Biblia inasema pale kwa verse 35 ya kwamba ilipokuwa usiku, Mungu akatosha uzima mobale askari 185,000, 185 militaire. Mungu anabatosha mupumuzi, anabatosha mupumuzi. Ilipokuwa asubuhi, wanakuta wote walishakufa. Bwana katia salama katika taifa la Israeli. Amena. Nataka kuambia kwamba Mungu huyu ndiye Bwana wa salama, anaweza maneno yote, na ni kwake ndipo tunaweza kupata msaada. Nimesema ya kwamba mwanadamu ana magumu, alafu haya magumu tusiwaze kwenda kutafuta suluhisho au msaada kwa mataifa, kwa watu wengine. Tunaacha maneno ya Mungu. Wengine wanaenda kuima chumba, wanasema wanaenda waombea na wanawaambia maneno yao, wanatoka kule wanasema kule mara hii wameniambia maneno yote nayo nihusu, nimekuta Mungu mzima kule, kumbe maisha matia mapepo. Ni kwa Mungu pekee ndipo tunaweza kupata majibu. Hapa Mungu iko hapa. Hapana mambo ya kuhangaika hangaika. Ambia watumishi, mniombee, mnipatie mwelekeo, nifanye nini? Badala ya kwenda mwenye chumba sijui wapi na wapi, wanakutia tena vitu vingine ambavyo vitaomba tena intervention ya wachungaji na wazee. Mungu tuliye naye iko hai na iko hapa. Yeye ndiye anaweza kutatua magumu ambayo tunakuwa nayo, magumu ya kila aina. Bali kwa kuweza kupata msaada huo, inafaa kwanza mtu awe mwana wake kusudi Mungu aweze kumsikia wakati anapomuitia. Katika magumu yote ni sharti tumuitie Mungu, lakini kama hauna uhusiano pamoja na Mungu, Mungu hataweza kukusikia. Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Unajua ya kwamba una magumu, una magumu kama mwanadamu, alafu Mungu amekwisha kukusaidia, umekwisha kutambua ya kwamba ni yeye unaweza kuitia, na unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu huyu anasikia na iko tayari kutatua magumu yako. Kama unajua umekwisha kuwa na uhusiano pamoja na Mungu huyu, simama. Unajua umekwisha kuwa na uhusiano pamoja na Mungu, simama. Unajua anaweza kukusikia wakati unapomuitia. Kama unajua kuna siku umekwisha kufanya uhusiano pamoja na Mungu huyu, simama. Ninakusihi, sababu na uhai. Lord, ningehitaji wa ambassadeur batusaidie, sababu tunataka tutembee mu maneno ya kiimani. Waambasaderi wangenisaidia kwa kuweza kuongoza wale ambao bado hawajafanya uhusiano pamoja na Mungu, ili waweze kusaidiwa pale nje kidogo. Kama waambasaderi wanakuwa wakamate wale wote ambao wanakaa, sababu inafaa wanasaidiwa. Bana, sikia haya, ni jambo la kukua determine. Unasema na mie leo ninataka Yesu aingie, niwe na ruhusa kumuitia wakati nakuwa na magumu. Ambassadeur sijue kama wako waevangeliste wa kanisa, msaidie wale watu. Hapana, acha, ni kazi ambayo Mungu anatupa tuweze kufanya kwa kusaidia watu. Jambo la pili, unajua ya kwamba ulizaliwa una uzima ile, lakini haiko uzima mtimilifu, sababu Yesu hayaingia kwa kuweza kukomplete uzima yako ili uweze kuwa na uzima wa milele. Uko wapi? Na wewe kama uko kule ungeweza kuondoka kidogo uende usaidiwe, ni ya maana sana. Kuna waambasaderi nadhani watu wako nakaa lakini hawasaidiwe. Wasimame wakuye hapa. Inafaa kuwa mwaminifu. Tunapenda tuombe Mungu. Usisikie haya. Ni jambo la maisha yako. Kama unakaa kuya, simama hapa. Tutaomba pamoja ili tuweze kusaidiwa. Na wenyewe wanakaa na kusema bongo nayo hawajui jinsi ni mubaya. Tutaomba Mungu. Baba yetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Unajua wale ambao wamekwisha kufanya engagement pamoja na wewe, wanaokuwa na uzima na uzima mtimilifu. Unajua ni kina nani Bwana ambaye bado hayakamata engagement, hana uzima ndani mwake. Mungu ungemsaidia ili aweze kujua kwamba wakati inapoitwa leo ndio wakati mtu anaweza kufanya engagement yake kusudi uweze kumkubali na kumsamehe dhambi zake na kumhesabia haki, ili aweze kuwa kati ya wale ambao wamepata amnesty general kwa kuwa wamesamehewa dhambi zao. Taendelea kutenda kazi katika mioyo ya watoto wako ili mwovu shetani asije akawaletee distraction na kuonesha kwamba wangali na muda ya kuweza kuishi. Tenda kazi yako Baba, ninakuomba na asante katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amena. Mungu na abariki neno lake.
Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, tena yeye funguo ya ufalme. Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, tena yeye funguo ya ufalme. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipopitia huyu Yesu. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu Mungu. Mkubali huyo Yesu aingie maishani mwako, uzaliwe mara ya pili. Haijalishi magonjwa unayo, yasiache umwache Mungu. Haijalishi mume anakusumbua, haijalishi umwache Mungu. Katika maisha kuna mateso mengi, umkumbatie Yesu pekee, kwani ndiye njia, kweli na uzima. Kubali kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kwa maji na kwa Roho. Yesu aingie maishani mwako, achana na takataka zote za giza, mkubali huyo Yesu. Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, tena yeye funguo ya ufalme. Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, tena yeye funguo ya ufalme. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipopitia huyu Yesu. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipopitia huyu Yesu.
Ungekubali kumpokea, neema bado ingali. Ungemtafuta huyu Yesu, angali anapatikana. Wahubiri mnaowaona,
Kuna siku utawakosa,
nyimbo za Injili unazosikia,
kuna siku zitanyamaza.
Kutoa sadaka
Sio funguo, sio funguo, sio funguo ya pili.
kuhubiri, kuimba kuomba ungezaliwa mara Kubali, kubali, kubali.
Kubali Yesu Kristo akutawale, ayaongoze Maisha yako.
Yesu aongoze maisha yako. Kubali, kubali, kubali.
Kubali Yesu Kristo
Yesu
akutawale,
abadilishe
abadilishe historia yako.
Kubali, kubali, kubali.
Kubali Yesu Kristo
Yesu
akutawale, uwe murithi wa ufalme.
uwe murithi
Yako.
Abadilishe historia yako, historia yako, ili uwe mrithi wa ufalme wake, wa ufalme wake.
Abadilishe historia yako. Uwe murithi wa ufalme.
Abadilishe historia yako, historia yako, ili uwe mrithi wa ufalme wake, wa ufalme.
Abadilishe historia yako. Uwe murithi wa ufalme.
Ayaongoze maisha yako.
Ayaongoze maisha yako.
Haleluya! Katika magumu yako usimwache Mungu. Mkristo mwenzangu, shikamana na neno la Mungu, ukubali Yesu ayatawale maisha yako. Haleluya, amina.
Mukristo kesha sana, Mukristo kesha sana, maana siku tunazoishi ni za hatari, maana siku tunazoishi ni za hatari. Ombeni sana na kukesha, ombeni sana na kukesha, kaeni katika ushirika na Yesu, kaeni katika ushirika na Yesu, ili usichukuliwe na mafundisho ya uongo, ili usichukuliwe na mafundisho ya uongo. Neno la Mungu likae ndani yako, neno la Mungu likae ndani yako. Tembeeni katika kweli kila siku, tembeeni katika kweli kila siku. Shetani ameinuka, Wakristo tuweni macho. Ameleta shida kwa wana wa Mungu, magonjwa ya bila uponyaji, salama ya moyo haiko tena, yoyote ni njama ya kutuangamiza. Ukosefu wa pesa umezidi wapendwa, yoyote ni njama ya kutuangamiza. Ukosefu wa pesa umezidi wapendwa, yoyote ni njama ya kutuangamiza. Kupitia usimuache Mungu, ndugu yangu, fatana na Mungu wako.
Asante sana. Asante wanakwaya. Asante wandugu wa Kichanga. Nafikiri siku moja tutakuja kulogota mchanga pale.